Niwakaribishe tena katika kipindi chetu cha pekee kinachohusiana na mtizamo chanya. Leo tutakuwa na mada ya pekee ambayo kimsingi kulingana na tafiti ambazo zimefanyika ni kwamba kila mtu anapitia nyakati, watu wengi wanapitia nyakati kama hizo. Mada yetu ya siku ya leo itakuwa inahusiana na ukatili wa kisaikolojia. Kwa lugha nyingine wanaita mobbing. Ukatili wa kisaikolojia ni aina ya ukatili ambao ni aina ya usumbufu ambao mtu anaweza kuupata katika mazingira yake ya kazi, au ukatili ambao anaweza kuupata katika mazingira yake ya kazi na kumfanya kwamba yeye asionekane kuwa na thamani yoyote. Tafiti zinaonyesha kwamba kila unapokutana na watu watatu, mtu mmoja amewahi kufanyiwa ukatili wa kisaikolojia. Na miongoni mwa viashiria vya kwamba mtu huyo amekuwa akifanyiwa au umefanyiwa ukatili wa kisaikolojia ni kwamba unaweza ukawa unapitia kwamba yule mhanga ambaye anapitia nyakati hizo wanamtengenezea mazingira ya kutokuonyesha thamani yake, umuhimu wake katika mazingira ya kazi au popote pale unapokuwa katika mazingira hayo. Hicho ni mojawapo ya kiashiria cha kwamba wewe unafanyiwa ukatili wa kisaikolojia. Lakini jambo lingine ambalo watu hawa wamekuwa wakilipitia ni kwamba mhanga unapitia nyakati za kuzungumzwa katika vikundi, na wakati mwingine vikundi lika, na vinafanya lile jambo kama ni jambo fulani ulikuwa unalipitia, maanake lile jambo linakuwa kubwa zaidi. Lakini changamoto au viashiria vingine ambavyo vinaashiria kwamba wewe unapitia nyakati za ukatili wa kisaikolojia ni kwamba mhanga anaweza akapewa kazi kubwa zaidi katika mazingira yake ya kazi, wenyewe wakiwa tu na nia moja, si kwamba aifanye katika ufanisi, ni kwamba wanataka kuonyesha kwamba ameshindwa kuifanya ile kazi, na akishindwa basi wanatimiza jambo lao. Au pia anaweza asipewe kabisa kazi, akabaki tu, wenzako wanapata majukumu, lakini wewe unajikuta kwamba wewe unabaki ukiwa huna jukumu lolote. Ile kwa asili yake tu itaathiri akili yako, na itakapokuwa imeathiri akili yako, kimsingi utajikuta kwamba unapata shida katika afya yako ya akili. Lakini jambo lingine ni kwamba viashiria miongoni mwa viashiria vingine ambavyo vinaashiria kwamba wewe unapitia nyakati za ukatili wa kisaikolojia au mobbing ni kwamba yule mwathirika au mhanga wana uwezo anakuwa anapitia nyakati za kuzungumzwa hadharani. Wakati mwingine ulikuwa na jambo lako au una hoja yako fulani, baadaye inaweza ikawa inapigwa tu danadana fulani hivi, lakini hiyo yote ili kuonesha kwamba wewe huwezi kufanya chochote kile na haufai katika mazingira hayo. Na wakati mwingine unaweza ukapitia wakati wa kutishwa katika mazingira yako ya kazi, kwamba ikiwezekana tunatakiwa tukuachishe kazi kwa sababu ya ufanisi wako wa kazi hauko vizuri. Haya ni majanga ambayo yamekwenda kuathiri afya ya akili zetu. Sasa matokeo yake ni nini hasa? Tokeo mojawapo la mtu anayekuwa anapitia katika nyakati za ukatili wa kisaikolojia ni kwamba ukatili wa kisaikolojia unaua professional ya mtu. Kama ulikuwa na uwezo wa kufanya vitu vyako, kuna wakati itafika hatua utagundua kwamba utaanza kujihisi kwamba inawezekana kweli huwezi kufanya hilo jambo. Na hivyo basi, kadri siku zitakavyokuwa zinaendelea, unapitia katika mazingira hayo, utajikuta kwamba hauwezi kufanya hivyo vitu. Professional yako inaweza kufa kabisa. Kama ulikuwa mwalimu, unaweza usifundishe kabisa. Kama ni daktari, unaweza ukajikuta kwamba kila unapokuwa unawaatende wagonjwa wako huwezi kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine. Lakini matokeo mengine ambayo mtu huyu anaweza kuyapitia ni matokeo ya kiafya ya mwili. Mtu yule anaweza akapitia nyakati ngumu za kupata kichwa chake kikawa kinauma kwa sababu ya msongo wa mawazo atakaokuwa anakabiliana nao. Na kadri siku zitakavyokuwa zinaenda, jamii ikiwa inaonyesha kwamba we hauna thamani yoyote katika mazingira hayo, au kituo chako cha kazi kikiwa kinaonyesha kwamba huna thamani yoyote, anasema watu wanaopitia ukatili wa kisaikolojia wana uwezo pia wa kufanya maamuzi ya kujiua. Na hivyo basi, unapogundua unapitia nyakati kama hizo, kitu cha kwanza ambacho unapaswa kukifanya ni nini? Kwa sababu hata kama utajaribu kupambana, kuna uwezekano mkubwa professional yako unaweza usione inaishi ndani yako tena.
Cha kwanza unatakiwa utambue kwanza una tatizo. Na ukishatambua kwamba una tatizo, kinachofuata cha pili ni unapaswa kumtafuta mtu ambaye unamwamini. Zungumza naye kuhusiana na jambo au changamoto unayoipitia katika mazingira yako ya kazi. Atakusaidia na utajigundua kwamba kadri unavyokuwa unazungumza naye na kama atakuwa na mtizamo chanya, utagundua kwamba utakuwa una release kitu kikubwa katika afya yako ya akili na katika afya yako ya mwili. Lakini jambo lingine ambalo unapaswa kulifanya, ukigundua yule rafiki ambaye unamwamini hajaweza kukusaidia kwa namna moja ama nyingine, jitahidi kwa kadri unavyoweza watafute wataalamu wanaohusiana na mambo ya akili, wanasaikolojia. Watakusaidia kwa hatua ambazo watakuongoza ili kuweza kukabiliana na hali ambayo utakuwa unaipitia. Tunapitia katika nyakati ngumu sasa hivi, watu wanasumbuliwa na matatizo makubwa na madaktari wanafanya tafiti na hawagundui shida ni nini. Kumbe shida ilikuwa ni ukatili wa kisaikolojia katika mazingira yako. Jambo moja dogo ulilikosea, lakini namna ambavyo lilipokelewa na kutengenezwa, lilitengenezwa likawa kubwa kiasi kwamba na wewe sasa umeshindwa kulihendo. Na madhara yake haya, wanasema kwamba mara nyingi ukatili wa kisaikolojia unategemea na muhanga mwenyewe, uwezo wake wa kuweza kuhendo nyakati ngumu anapokuwa anazipitia. Na ndio maana kuna watu wanalazimika hata kujinyonga, lakini wako watu wanapitia nyakati kama hizo na bado wanaendelea kuwa imara, hawatishwi na wanaendelea kufanya kazi zao katika ufanisi wa hali ya juu. Kwa sababu hiyo basi, ninachotaka kusema ni nini? Madhara yake utayagundua. Unaweza kuwa unapitia nyakati hizi ambazo ni viashiria nilivyovitaja hivyo, na usigundue chochote katika maisha yako kwamba unaathirika, lakini utagundua kwamba wewe unaathirika pale uwezo wako wa akili utakapokuwa unashindwa kuzihimili changamoto unazozipitia katika mazingira yako ya kazi. Na hivyo basi, niwakaribishe, kama huna rafiki ambaye unamwamini au mtaalamu ulikuwa unamtafuta ambaye anaweza kukusaidia kuweza kukuongoza katika kuweza kuwa na afya ya akili vizuri, usiache kuwasiliana pamoja nasi. Tupo kwa ajili yako, kwa ajili ya kukuhudumia ili uweze kufikia malengo yako na jamii ambayo inakutegemea iweze kufurahia uwepo wako duniani. Asanteni na karibuni sana katika vipindi vinavyoendelea.